Mradi huu unalenga kuimarisha ukulima katika eneo hilo na kuongeza mapato ya wakulima wanaofuga mbuzi. Stesheni ya Muuga FM imekuwa ikiwahamasisha wakulima kuhusu mbinu bora za ukulima kupitia kipindi chao almaarufu Murimi, na sasa wameungwa mkono na serikali ya kaunti hiyo ambayo pia imevipa vikundi 50 vya wakulima mbuzi waliohawilishwa. Kwingineko, Inooro FM ambayo pia ni mojawapo ya stesheni zinazoongoza nchini, hii leo waliwakaribisha wananchi katika maonyesho ya ukulima na biashara yaliyofanyika katika mji wa Kagio katika kaunti ya Kirinyaga. Maonyesho hayo yanalenga kuimarisha biashara na kuwasaidia wakulima na wafanyabiashara kupata soko la mazao yao. Wakazi wa kitongoji cha Manyanja huko eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma walipata afueni pale walipotibiwa bila malipo. Matibabu hayo yalitolewa na shirika la Ahadi Kenya kwa ushirikiano na Lotto Kenya. Eneo hilo limevamiwa na funza, hali ambayo imeathiri shughuli za masomo katika baadhi ya shule. Shule ya msingi ya Nambunyenye imepata pigo zaidi kwani hata walimu wamevamiwa na funza. Na polisi wa utawala wamenasa zaidi ya lita 5,000 za pombe haramu katika makazi ya Mwariki huko Nakuru. Hili linatendeka wakati vita dhidi ya pombe hiyo kuibuka tena. Katibu mkuu katika Wizara ya Usalama wa Ndani hata hivyo ameelekezea kidole cha lawama serikali za kaunti na idara ya mahakama kwa kukosa kukomesha unywaji wa pombe hiyo.
If I lie in the eyes of the Holy Ghost in the house.
Hatimaye msafara wa Airtel 20 ni Mob kwa ushirikiano na stesheni ya Hot 96 ulielekea hadi uwanja wa Soweto katika mtaa wa Kayole hapa jijini Nairobi. Airtel wamekuwa wakiwafahamisha wateja wao kuhusu huduma hii mpya inayowezesha kupiga simu kwa dakika 20, kutuma jumbe 8 na kuingia katika mtandao kwa kutumia shilingi 20. Wakazi wa Kayole walipata kutumbuiza na kukutana na watangazaji kama vile Shix Kapienga, Rapture the Scientist na waigizaji Mwala na Wilbroda. Geoffrey Mola, Citizen Weekendi.
The Holy Ghost in the house.